Nimekuja leo kwa ofisi yangu nikapata ofisi ilibadilishwa mlango bila mimi kujua. So imebidi nikuje kwa DCI to record a statement. Wanisaidie kujua mlango yangu ya ofisi ya Busia County Assembly iko wapi. Mlango ilibomolewa na mlango mpya ikawekwa. Sijui procurement procedure walitangaza hiyo tenda ya kununua mlango ya assembly lini na ikakuwa awarded lini. Niliacha pale vitu kadhaa, accountable documents. Niliacha pale, kulikuwa na pesa pale pia kwa ofisi, nimeandika hapo yenye ilikuwa ipeleke waheshimiwa Kisumu kwa report writing. Niliacha pale title deeds za waheshimiwa. Niliacha pale gown zangu za kuingia bunge. So na vitabu zingine, ma request za members, vouchers mbalimbali, checkbooks mbalimbali zilikuwa pale kwa ofisi. So mpaka saa hii sijaweza kuingia kwa ofisi yangu.
Kama waheshimiwa tunahofia usalama wetu, sababu mtu hawezi toka nje mwenye hatujui na aingie kwa assembly bila idhini ya assembly akuja avunje mlango, which means anytime tunaweza uawa kwa assembly. Kama waheshimiwa tunahofia usalama wetu, na mtu mwenye amefanya kitendo kama hiyo hatuwezi fanya na yeye kazi, kwa sababu huyo ni mtu anaweza leta jambazi saa yoyote. Kazi yetu wanaiweka at risk, sababu watu wakituuliza hii mlango ilikosti pesa ngapi, ilikujaje hapa, hatuna majibu ya kujibu.
Na mtu alikuwa anabomoa, anasaidiana kubomoa, nilijaribu kuangalia, niliona ni mtu strange, si mtu nilikuwa najua, na alikuwa na some other three people, na ni wengine nikaambiwa ni pastors, although kisheria sisi wageni wetu wakikuja kwa assembly wanakuwa na tags wanapewa kwa gate, na hao watu waliingia ni strangers na hawakupewa tags. Sasa ilibidi niulize hawa wenye wamevaa suti na hawana tags ni kina nani? Nimehofia kwa sababu niko na title deeds zangu mbili kwa hiyo ofisi. Moja nilikuwa nimepeleka hapo ikiwa na form ya bank, nilikuwa nimeapply loan NCBA Bank, na ingine nilikuwa nimepeleka ya mortgage. So ninahofia sana kwa sababu nilipoona hicho kitendo kikifanyika, wakipora zile documents, niliona ni kama mimi pia naweza kuwa affected.
Nimekuja kwa kazi asubuhi kwa assembly na nikakuta kuwa mwenye ako kwa ofisi sio Erambo, na kutaka kujua kama alipokuja handing over na taking over ilifanywa, nikapata kuwa hakukukuwa na handover na taking over. Ningependelea service board ifanye kazi yake. Kwangu mimi sijaona kama ni jambo zuri.